Anasema watu wote wa Tanzania ni wake, anashika watu wa Tanzania kama watoto wake yeye mwenyewe binafsi. Anaona uchungu ya watu wa Tanzania kama watoto wake kutoka kwa mwili wake. Hiyo ndio kitu ile tuliona kabisa mzuri sana kwetu Kenya, tukatamani tungepewa tu huyu president wenyu even for one week only in Kenya, ili hata sisi tufurahie. Sasa alikuwa tunaona kweli huyu president wenyu wa Tanzania vile alikuwa marafiki na president wetu, anaweza kutubadilisha, anaweza kubadilisha ile tabia ile inafanyika saizi Kenya. Wamaskini hawaoni, wamaskini wanateswa, wengi wanakufa kwa ajili ya njaa, sio corona. Sasa huyu president wenyu hapa, sisi Kenya tunamuita King Solomon, ndio vile tunamuita King Solomon ama King David, kwa ajili ya anaona mbali, kabla kitu haijafanyika kibaya tayari ameshaona, anasema niachieni watu wangu. Tukaona vile alikuwa anasogea karibu na president wetu, tukasema anaweza kumwondoa kwa mikono ya wale wachafu. Singeweza hata kukula kwa ajili tulijua huyu president atatuokoa Kenya, tulijua yeye ndiye atakuwa kiongozi wetu Kenya. Vile alianza kuingia kuwa marafiki na Magufuli, sasa tunampoteza kabla hatujatoka kwa shida. Kwa ajili hapa nimetembea huku kote, nimeona vile watu wako na furaha, wanafanya mabiashara zao ndogo ndogo, hakuna mtu anawabomoa.